Akizungumza katika kikao maalum kilichowashirikisha wadau tofauti, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Abeda Rashid Abdallah amesema imeonekana kuna umuhimu wa kutengeneza kanuni hizo baada ya kufanya ufuatiliaji katika vituo hivyo.
Vituo vipo lakini havina mwongozo wote. Kutokana na sheria yetu ya mtoto ya mwaka 2011, sheria namba 6, tumeona kwamba ipo haja ya kutengeneza kanuni ambayo itasaidia kutoa mwongozo vipi watoto waweze kulelewa katika maeneo haya ya vituo. Kwanza mazingira yake ya vituo, usajili, uendeshaji wa vituo, vipi watoto wanapata elimu ndani ya vituo hivyo.
Mwakilishi kutoka UNESCO Tyson Dos Santos amesema UNESCO ipo tayari kuisaidia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kujenga kituo mkoani kisiwani Pemba.
Setting the standard of a day care center. And so we decide to build one in Mkoani, in Pemba, given that Pemba does not have even one. So that will be, we are constructing that center, which will be ready in a few months' time. And the idea is that not only it will provide day care to children in
Nasra Hadhir, ZBC.